Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi wateule aliowateua mapema Julai 19 mwaka huu katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Pius Jayunga ana taarifa zaidi.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, ambapo katika hotuba yake Rais Samia amesisitiza suala la utawala bora juu ya haki za binadamu.
Nimeamua tufanye maboresho na mageuzi kwenye mfumo wetu wa taasisi za haki jamii. Na taasisi za haki jamii inajumuisha jeshi la polisi ambalo nimeanza nalo, lakini pia ofisi ya taifa ya mashtaka pale National Prosecutors Service lazima na penyewe pafanyiwe marekebisho, paimarishwe, pawe madhubuti. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni taasisi nyingine ambayo tunapaswa kuitizama. Jeshi la magereza pia nako tutakuja kupatizama, lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kote tutapita kutizama, kuimarisha maeneo haya, kuhakikisha maeneo mahususi tutakayoyatizama ni miundo ya taasisi hizi.
Rais Samia amempongeza IGP mstaafu Simon Sirro kwa utumishi wake ndani ya jeshi la polisi na kumtaka kuliwakilisha vema taifa katika ubalozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, huku akimtaka IGP Camillus Mongoso Wambura kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi katika nafasi aliyoteuliwa.
Tumeshuhudia mengi ya maendeleo ndani ya uongozi wako, lakini jinsi dunia inavyokwenda mabadiliko lazima. Kwa hiyo imenipendeza kama Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa vikosi vya ulinzi kufanya mabadiliko kidogo ndani ya jeshi la polisi, na pengine baadaye yatafuatiliwa na mabadiliko makubwa, lakini tumeanza hapa. Ni pamoja na kukushukuru, ni kupongeze kwamba sasa tumekupanga ukatusaidie pale Zimbabwe, nchi ambayo utakuwa uko nyumbani, uko mbali na nyumbani, lakini sera zao na zetu zinafanana, ni ndugu zetu, wanahitaji mtu aina yako. Lakini nimpongeze pia IGP Wambura na kupongeza kwa kazi nzuri ambayo umefanya ndani ya jeshi la polisi muda wote, kwa kupata imani hii ya kukukabidhi chombo hiki cha polisi, kwamba sasa wewe ndio IGP na ndio mkuu wa jeshi la polisi. Nachotegemea kutoka kwako ni kuona mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi. Usalama wa raia na mali zao unaimarika ndani ya jeshi la polisi.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni amesema Rais Samia ameonyesha nia njema katika kuvisaidia vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi, hivyo ni fursa pekee inayoweza kutumiwa na IGP Camillus Mongoso Wambura.
IGP Camillus Wambura nampongeza kwa kuweza kuteuliwa katika kipindi hiki. Namuona kama vile ni miongoni mwa IGP ambao wana bahati kubwa sana kuweza kuteuliwa chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Niendelee kusema mbele yako Mheshimiwa Rais kwake kwamba ana nafasi ya kuweza kutumia fursa hiyo ya chini ya uongozi wako kuweza kuacha legacy kubwa sana katika kipindi cha uongozi wake.
Viongozi walioapishwa leo Ikulu Chamwino jijini Dodoma ni pamoja na Inspekta Jenerali Camillus Mongoso Wambura kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, Balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia, Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.